Ikiwa bado taifa tupo katika hali ya majonzi, salamu za rambirambi ni nyingi sana, ikionyesha namna ambavyo kila mmoja ameguswa na msiba huu. Na bado tunaendelea kusubiri tamko la serikali kuhusiana na taratibu nzima za mazishi, lakini na taratibu zote za msiba huu, japo tumepewa siku 14 za maombolezo. Niko hapa kukujuza mambo kadha wa kadha yanayohusu hili jambo, lakini zaidi nitakupitisha kwenye historia ya marehemu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa serikali ya awamu wa tano, lakini pia sitoacha kukukumbusha yale mafanikio ambayo aliyapigania mpaka tukayapata katika uongozi wake wa serikali ya awamu ya tano. Hii hapa ni historia ya rais wetu John Joseph Pombe Magufuli. Magufuli alizaliwa tarehe 29 Oktoba mwaka 1959 katika wilaya ya Chato ambayo ni mojawapo ya wilaya tano za mkoa mpya wa Geita uliopo kaskazini magharibi mwa Tanzania. Wilaya ya Chato ilikuwa sehemu ya wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera na ni mwaka 2012 tu ndipo ilipohamishiwa mkoa wa Geita. Magufuli alipata elimu ya msingi katika shule ya Chato na masomo ya sekondari ya awali katika seminari ya Katoke Biharamulo. Alimalizia kidato cha nne katika shule ya sekondari Lake mkoani Mwanza. Kidato cha sita alimalizia katika sekondari ya Mkwawa mkoani Iringa. Wasifu wa Magufuli unaonyesha kwamba alipata cheti cha stashahada ya ualimu katika chuo cha elimu Mkwawa mnamo mwaka 1982 alikojikita zaidi katika masomo ya hisabati na kemia. Na kati ya mwaka 1985 hadi 1988 Magufuli alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya masomo yake ya shahada ya kwanza ya ualimu wa kemia na hisabati. Akiwa kama waziri wa ujenzi alijipatia shahada yake ya uzamili kwenye kemia kupitia vyuo vikuu vya Dar es Salaam na Salford cha Uingereza kati ya mwaka 1991 na mwaka 1994. Wakati akiwa waziri katika kipindi cha mwaka 2006 hadi 2009, Magufuli alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alikosomea shahada ya uzamivu katika kemia PhD ya chemistry. Magufuli aliingia katika baraza la mawaziri kwa mara ya kwanza mwaka 1995 wakati alipoteuliwa na Rais Benjamin Mkapa kuwa naibu waziri wa ujenzi, na hajawahi kukaa nje ya baraza hilo tangu wakati huo. Lakini pia amewahi kuwa waziri katika wizara tofauti kama vile waziri wa ujenzi, Wizara ya Maendeleo na Mifugo na Uvuvi na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Lakini pia kwa upande mwingine tunaambiwa aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki katika bunge la kitaifa huko nchini Tanzania, na tangu mwaka 2010 akiwa waziri wa ujenzi. Tarehe 12 Julai 2015 alichaguliwa kuwa mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi akiwa na mgombea mwenza ambaye ni Samia Suluhu Hassan. Tarehe 29 mwezi wa 10 2015, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushindi wa kura 8,882,935 sawa na asilimia 58.46 pamoja na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan. Tarehe 5 Novemba mwaka 2015 aliapishwa kama rais wa tano wa Tanzania, ingawa upinzani haukukubali matokeo hayo. Tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2015 alitangaza baraza la mawaziri likiwa na watu 34 tu kati ya nafasi ya waziri au naibu waziri, ndio baraza lenye mawaziri wachache ukilinganisha na uongozi uliopita. Miongoni mwa kazi zilizokamilika ndani ya serikali yake ya awamu ya tano, ikiwa yeye ndio kama kiongozi mkubwa wa nchi, ni pamoja na ujenzi wa miundombinu wezeshi ikijumlisha njia ya kusafirisha umeme wa MW8 yenye msongo wa KV 33 Msamvu Morogoro hadi eneo la mradi lenye urefu wa kilomita 170.
Lakini miongoni mwa mafanikio mengine tuliyoyapata ni pamoja na bomba la mafuta, lakini pia serikali kuhamia Dodoma, huduma za afya, kuimarika kwa huduma za maji, maboresho ya viwanja vya ndege na mengine mengi zikiwemo barabara, madaraja, meli, maziwa makuu, lakini pia hata katika masuala ya elimu, na kupitia yeye tumepata kuwa na mfumo wa elimu bure. Hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania rais kufariki dunia akiwa madarakani tangu nchi ipate uhuru wake mwaka 1961. Visiwani Zanzibar, rais wa kwanza Abeid Amani Karume alifariki dunia mwezi wa 4 tarehe 7 1972 akiwa madarakani. Katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 28 mwaka jana, Dr. Magufuli alishinda tena kuongoza nchi kwa kipindi cha pili alipoapishwa Novemba mwaka jana na mambo mengine kama hayo. Lakini katika uongozi wake, Dr. Magufuli alijizolea umaarufu mkubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kutokana na msimamo wake katika mambo kadhaa, akifanikiwa kwa kasi kubwa kudhibiti ufujaji wa maliasili za nchi. Dr. Magufuli pia atakumbukwa kwa namna alivyoimarisha nidhamu kwa watumishi wa umma, kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati, kuimarisha usalama wa nchi na kudhibiti ujambazi, ujangili na makundi hatari ya kihalifu yakiwemo mauaji ya viongozi na askari polisi mkoani Pwani. Mimi hapa ni Mary Joseph, endelea kuwa pamoja na sisi, endelea kuwa karibu na sisi kwa update mbalimbali kuhusiana na tukio hili kubwa lililoipa simanzi, majonzi na machozi taifa letu na nchi yetu ya Tanzania.